Majira, gazeti huru la kila siku, wameandika TMDA wasema hakuna dawa ya kuongeza makalio, wameandika hivyo gazeti la Majira.
Umenikumbusha juzi juzi nilikuwa napita one way.
Hakuna hiyo dawa. Ndio.
Katika kupita nikakutana na tangazo one way, nikaenda kukunja naelekea Majengo, nilikuwa napita natembea ile njia nafikiri tulikupita siku moja tukiwa watatu na mama Chibote tunaenda Majengo, ile njia sasa ile wakati napita nikakutana na tangazo bwana.
Ndio.
Umeshawahi kusikia ile tangazo? Ile tangazo wanatangaza dawa kwanza ya kuongeza nguvu za ninyi wanaume. Wanatangaza ambao hawana nguvu.
Kwa ambao hawana nguvu.
Sasa nguvu za kufanya nini utakuwa umenielewa.
Sawa.
Lakini pia wanatangaza dawa ya wao kurutubisha kile kitokanacho na nguvu. Kama ni nyepesi nyepesi basi zinakuwa nzito. Unajua nilishangaa sana. Nikawaza hawa wamepata wapi utaalamu wa kusema wao hizo dawa wamezipata wapi kwanza? Hizo za kurutubisha zinauzwa kiholela holela namna ile.
Ndo wanazo.
Nilishangaa sana, lakini pia nikaenda mbali nikajiuliza, hili tangazo mimi nimeliona, lakini kwa sababu ya uelewa wangu najua kabisa pengine inaweza ikawa sio. Lakini kuna wangapi ambao wanapigwa kupitia lile tangazo? Sina hakika kama kweli zile dawa zimepewa nini kibali.
Tangazo halisemi kwamba tumethibitishwa, dawa zetu zimethibitishwa, ila lenyewe linajinadi tu
Hapana, halisemi.
Linakomea hapo hapo tu.
kwenye masuala mazima ya hiyo kwamba linaweza kutibu hiyo.
Tena lenyewe linazisema kabisa, linataja kwamba kama ni nyepesi nyepesi zinatoka zitakuwa nzito, zitasaidia wewe kupata mtoto.
Nenda hospitali bwana.
Kwa nini usiende hospitali? Kwa sababu kuna uchunguzi wa kitabibu ukaelekezwa. Sio kila nyepesi haitungishi mimba, inatungisha nyingine. Kwa nenda hospitali kwanza, kabainike shida yako ni nini, kisha upate nini? Ushauri zaidi wa kitaalamu. Anayeuza mwenyewe kwanza mimi unajua wakati mwingine ni utafiti tu. Nilipita pale nikataka kujua. Nikataka kwanza nimuone yule daktari mwenyewe. Bwana, kusoma hujui hata picha huoni.
Bwana UDOM ya